The playlist.
Yeah.
This time upo kwenye Coke Studio Africa, yeah?
For real, for real.
Na experience imekuwaje kule? Umekutana na wasanii wengi, nimeona show unapiga kali na mtoto wa Avril wa Kenya. The experience ikoje?
Experience ni kubwa sana. Experience ni kubwa namna ya ufanyaji kazi, au sio? Yeah, kwa sababu kikubwa ambacho unajifunza ni kwamba hata kurekodi mziki ukiweka nia kwamba leo nataka nikarekodi ngoma tatu kali, inawezekana, kwa sababu mentally wale jamaa wanakujenga hivyo. Tangia asubuhi mnavyokutana kikao cha kwanza kwamba yo tunaingia kurekodi na nini na inabidi tufanye ngoma kali na inawezekana. So guys, we have to be focused yani kwa kile ambacho tunaenda kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni experience ya kwanza ambayo imenijenga kwamba unapotaka kwenda studio, sio unajua kuna zile si tunakuwaga nazo sometime unaenda unasema "Ah, leo sina mood na nini", lakini ukijenga akili kwamba una mood inakuwa huna mood. Lakini ukisema leo naenda kupiga, nataka nipige mawe matatu makali, inawezekana, au sio?
Ni uwe.
Pia kufanya kazi na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti na kuwaona, au sio, kujifunza namna gani unaweza ukapush kazi zako, namna gani unaweza ukapata deals na nini.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna mambo mengi sana nime experience, lakini pia kikubwa siwezi kusahau kwa sababu sijai kuperform na band, na unajua Coke Studio Africa ni show ambayo ina look alive, lakini performance zote zinafanyika na band. Kwa hiyo ilikuwa ni experience kubwa sana kwangu na ni kitu ambacho kimenishawishi pia hata mimi nianze kufanya matamasha yangu nikiwa na band.
Yeah. Unafanya live.
Yeah.
I like that. Sawa, hiyo ni kitu sawa sana. Kule umekutana na wasanii wengi sana, ya? Na mara nyingi Coke Studio ni platform ambayo inakutanisha wasanii na pia kuna collab zina happen. Umeniambia kuna collab inatoka na Juma Nature locally. Kwenye Coke Studio umekutana na wasanii wengi sana. Kuna collab zozote zile utegemee?
Yeah, mipango ipo, unajua mipango tumekaa kaa tumeongeaongea na baadhi ya wasanii, au sio? Yeah, kwa hiyo mi mara nyingi napendaga kuongea kitu kikishakamilika.
Yeah.
Yeah, lakini maongezi yamefanyika na Mungu akisaidia kuna mengi makubwa yatakuja.
Kuna mengi makubwa yanakuja, ya? Sawa. Ulimpa DJ Choka ngoma ya Bila Sababu ambayo at first ulikuwa umeshafanya na Godzilla.
Yeah. Godzilla.
Then Choka akaja, mara nyingi Choka anakuwaga anachukua wasanii anafanya zile project zake na washirikisha and stuff like that. This time ndo umemrudisha DJ Choka kwenye comeback yake hii. Na hiyo ngoma upo wewe na Godzilla na imefanyika pale kwa Dupi. Sawa. Choka ameplay part gani kwako mpaka ukaamua kumpa ngoma ambayo tayari ilikuwa imekamilika, lakini ukaamua aimiliki yeye na awe yeye ndo mwenye project yake?
Choka ni mtu ameplay part kubwa sana kwenye sanaa yangu, kwa sababu nakumbuka wakati niko Mbeya na record Mbeya, nilikuwa na record studio za Mbeya Records, MK Studio Mbeya.
Yeah.
Yeah, long time. 2005, 2006, au sio, 2004, 2005, 2006, 2007.
Way back.
Yeah, way back. Na ni moja kati, naweza nikasema Choka kipindi hicho ni moja kati ya mabloga ambao alikuwa hata kwenye top 3 yupo, au sio? Blog yake ilikuwa inaangaliwa na watu wengi sana.
Yeah.
So alikuwa pia unaweza ukamtumia ngoma na akakuweka kwenye blog yake, akaweka wimbo wako pale, ukakaa hata siku mbili siku tatu, sehemu ile page ya juu kabisa, mtu akifungua anaona wimbo wako pale. Na mimi ashanifanyia hivyo. So kipindi amepata matatizo ya kuumwa kifua, alikuwa yuko nyumbani anafanya matibabu na nini, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amerudi, amepona, yuko fresh.
Yeah.
So katika maongezi ongezi akanipigia akaniambia, bana, nilienda studio, Dupi alikuwa anasikilizisha ngoma, kuna ngoma nimekuta umefanya pale, vipi? Nikamwambia unaihitaji? Akaniambia yeye anahitaji. Nikamwambia basi ichukue. Yani kulikuwa hakuna swali. Yeah, na hiyo yote kwa sababu ya yale makubwa ambayo hata yeye mwenyewe alijitolea kunifanyia mpaka leo mimi niko hapa, unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kwenye line ya Rafiki, kwenye ngoma yako Rafiki unasema kwa studio kaenda hizo.
Wanauliza kivipi?
Wanauliza kivipi wana kama hawaamini hivi. Lakini kwenye Coke Studio kuna siku moja kati show iko on, inaonekana kwenye TV, mama yako alikuwa anatazama show na akakutumia text akasema, nimekuona ulipendeza, alafu mliimba vizuri, nilitamani usiishe ule wimbo wenu. Yeah? Alafu ukaichukua hii hapa message na ukaipost kwenye page yako ya Instagram, yeah? Hii love na support kutoka kwa wazazi wako unaichukuliaje? Ulianza kuijenga wewe kuwaonyesha kwamba muziki sio uhuni, ni maisha tu ambayo yako positive na ni inaweza ikawa inalipa kama biashara zingine zinavyolipa na nini, mpaka wenyewe wanakusupport, wanakaa kwenye TV, wanaangalia shows na pia hawaangalii tu yet, mpaka anachukua muda wake na bando lake kukutext kukwambia ulipendeza, ulifanya vizuri na alitamani ule wimbo usiishe.
Yeah, Mi mama yangu na baba yangu ni watu ambao wananisupport sana. Na nahisi labda kwa hata uaminifu wangu ambao niliwaonyesha. Unajua mwanzo ilikuwa ngumu, mwanzo ilikuwa haiko hivyo.
Yeah.
Na kwa sababu ya mila na desturi ambayo ilikuwa kwamba mtu akiwa anafanya muziki wa Bongo Flava ni muuni, mvuta bangi, unajua.
Yeah, you sure.
Yeah, na atakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu tu na nini.
Yeah.
Yaani ni kama umeenda kupoteza future, sio?
Yeah.
So mimi nilikuwa na lengo moja, nilikuwa naona ngoja kwanza nisiimbe sana mtaani, nijaribu kuwa najipanga tu mwenyewe, hata nikiwa naenda ghetto kwa mashikaji nini, zile kufanya mazoezi ghetto kwa washikaji, lakini sionekani mtaani wala nini.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukawa ghetto kwa mchizi akaweka beat nini, tukawa tunachana chana na kuandika. So end of the day nikasema ngoja nijaribu kurekodi siku babangu akisikia wimbo redioni, kama bado reaction yake itakuwa kwamba hahitaji nifanye Bongo Flava ndo niangalie plan B ni nini. So mara ya kwanza babangu anasikia wimbo wangu redioni, alikuja kunipa nguvu na support, akasema unaweza ukafanya. So kama ni kitu ambacho Mungu kakupangia, ni kipaji ambacho kakupa, basi wewe endelea kupambana.
Oh yeah?
Na mapambano yakaanza hapo, au sio?
Yeah.
So mpaka leo unaweza kuwa unaona impact yao, au sio?
Yeah.
Hawana zawadi yoyote kubwa ya kusema kunipa kwa chochote kizuri ambacho nitafanya kwenye mziki kwa saizi, lakini message zao ni nguvu, yani zinanipa nguvu tosha ya kuona kwamba endelea kupush na kupambana. Unajua zile, unaona kabisa kila hatua wanakuwa wako bega kwa bega na yeah.
Yeah. Oh yeah, I like that. Sawa. Sasa kwenye ngoma yako ya Mkemia Mkuu kuna line unasema hizo tangu lini kwenye hizi mambo, alafu unajibu mimi mbona kwenye hizi mambo ya kitambo, enzi Nura na hit na viji mambo, enzi mchongo kuzamia ng'ambo.
Kwenye hizi mambo kitambo. Ng'ambo.
Nataka kujua ulikuwa na ndoto kweli before kutoka kuzamia ng'ambo?
Yani mi pale, unajua sababu mi nimeplay part kama mkemia mkuu na tibu, au sio?
Uh-huh.
Sasa kuna watu ndo wananiuliza hizo tangu lini kwenye hizi mambo, yani umeanza lini kutibu, au sio? Kwamba mimi kwenye hizi mambo mbona kitambo, au sio? Enzi Nura anahiti na viji mambo, enzi hizo mchongo kuzamia ng'ambo.
Yeah.
Yani mi kipindi na hiti enzi hizo, wewe ukumbuke kuna kipindi ilikuwa dili kuzamia babu kwenye meli, au sio bana, kuondoka na maloli.
Yeah, nakumbuka. Yes, yes. Ndo mchongo.
So kwa hiyo hiyo michongo hiyo ilikuwa inafanyika kitambo. Kwa hiyo kwamba mimi haya mambo ya kutibutibu sio juzi, asione tu, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo maana ilikuwa kwamba haya mambo mi kitambo.
Oh yeah? Okay, sawa. Mara nyingi sana umekuwa ukimshirikisha Abela au mkifanya kama The Amazing. This time ndo zimeanza kufanya kazi kama project zako ya. Na ndo hii sababu hata katika chorus hajaweza kuingia kwenye hii ngoma Tusiwatese, na ndo imekuwa sababu ya kuweza kufanya na Fatma, au sababu ya kufanya na Fatma ikoje?
Yeah, amefanya Fatma kwa ajili ya kubadilisha ladha tu kidogo, na Fatma ni msanii wa zamani ambaye namkubali, au sio?
Yeah.
Na niliona ukimya yake unaweza ukasababisha watu wajiulize nani huyu kama ilivyo.
Yeah.
Na kwenye nyimbo Abela ameimba pia, ameimba bridge.
Amepiga bridge zile. Yeah.
Yeah, amepiga bridge pale ambayo watoto sehemu ile kwenye video wanalia pale. Ameimba Abela pale, au sio? Na kila project ambayo nitafanya kama itahitaji sauti ya kike, Abela lazima afanye.
Okay.
Yeah, hiyo, yeah.
Kama ilivyokuwa kwenye Rafiki, hata kwenye Mkemia Mkuu nimesikia zile back vocals mbili tatu zinapita na nini.
Yeah. Yeah.
Yeah, sawa. I like that. Sawa. Kwenye Mkemia Mkuu ukitazama ile chupa, Abela pia ametokea kama ndo ana play mule ndani na nini.
Yeah. Yeah.
Na hata kwenye Rafiki pia ametokea.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni kishikaji tu, kunakuwa kuna makubaliano pembeni pia analipwa kama video vixen.
Pale kishikaji tu. Si unajua si ni family. Yeah, kwa hiyo kwa sababu kwenye ile part ya Quick naye kuna back vocal aliweka pale. Yeah, so tukaongea naye tukamuomba, sababu yeye mwenyewe alikuwa hataki kutokea, au sio?
Alikuwa hataki atokee.
Yeah, kwa hiyo tukamuomba nini akasema fresh, ndo tukaja kutisha vile.
Okay, sawa.
Yeah.
Video yako ya Tusiwatese umezungumzia hapo kuna watoto walikuwa wanalia. Ule uhalisia ulikujaje mpaka wale watoto wakawa wanaonekana ile siri imepatikana vile wanalia? Ilibidi muisubiri sana kuivizia ile moment au ilikuwaje?
Ile ilikuja tu. Yeah, ile moment ilikuja tu. Yaani yule binti anaitwa Tracy, yule mdogo aliyecheza. Yaani yule sikufichi, yani yule ni actor kweli.
Yeah.
Yeah, kwa sababu anapenda pia kuigiza. Kwa hiyo aliambiwa tu Tracy, saizi hapo mkiwa mnafukuzwa na nini, lia. Au sio?
Akaichukua hiyo.
Yeah, na hata sasa kale kadogo kake, yule kale kingine ka kiume ni kadogo kake. So kalivyoona dadake analia na kenyewe kaanza kulia.
Oh, kwa hiyo connect moja kwa moja na nini.
Yeah, ndo tukapata ile shot pale. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Katika line ya kwenye Tusiwatese, mwishoni kabisa wakati video inaisha, kuna maneno ambayo ni kama quote yako. Ni Maneno ambayo umeandika, umesema tupinge mila zote potofu za kibaguzi na kandamizi zinazowanyima wajane haki zao za msingi.
Yeah.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, ya?
Yeah.
Mpaka umeamua kuongea hivi, hii by the way, hii quote so powerful, yeah? Kuna mashirika yoyote yale ambayo yanahusiana na hii mambo ya watoto, wajane na nini na nini yamekugusa mkafanya project or something like that?
Bado, lakini unajua kwa sababu nilisema mimi pia part yangu nyingine kama msanii ni kuelimisha na kufikiria pia, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi sivisupport, au sio?
Yeah.
Na niliandika hivyo ili kuzidi kusambaza na kila mtu ambaye anaguswa na nani kuchukua hiyo quote na kuisambaza.
Yeah.
Lakini huko kote kwenye mashirika na nini tutafika, kwa sababu pia tunataka tupeleke video yetu, au sio, waweze kuona na waone namna gani wanaweza wakafanyia kazi.
Oh, mnataka kuipeleka. Oh yeah, I like that. Sawa.
Yeah.
Sasa hizo swali moja la kizushi kabla tujaenda kuisikiliza Mkemia Mkuu, ya.
Yeah. Yeah.
Wakati unakuja kwenye show 2 hours ago, Idris Sultan ameposta picha ambayo hii ni picha ambayo imetoka kwenye video ya Mkemia Mkuu.
Yeah.
Picha yako actually inakuonyesha pale. Alafu kuna ile ambayo imeshika sindano na zile gloves, akasema siwezi chomwa sindano na daktari amevaa kofia ya wanawake kuogea, shower cap, tena ina maua maua. Alafu akasema hapana. Sasa ukaja pale chini kwanza uka comment kama ili neno siwezi kulisema hewani though, ya neno fulani hivi, then switch baba naye akaja akacheka hapa. Ya hii kwako umechukulia like umemind hii comment au umemwona Idris ni mtu wa kuzingua zingua tu?
Amna, unajua kila mtu ana mtazamo wake, au sio? Lakini tunajua Idris mimi ni mshikaji wangu na tunafahamu kikubwa anachofanya ni mzinguaji, au sio bwana? Na mimi nimefikisha kile ambacho Idris kakionyesha, kwa sababu sikutaka kabisa 100% nionekane kama daktari, kwa sababu watu wanaweza wakakusuu. Unajua umule kuna comedy nyingi na nini, au sio? Hakuna daktari ambaye anavaaga hizo kofia.
Yeah.
Na by the way, tulikuwa tumehangaika kutafuta kofia za juu za kidaktari, tukachemka, tukaona hii italeta kitu fulani, au sio?
Mkakosa. Mchukue hizi.
Watu wanaweza wakaanza kuongea kuhusu hivi vitu na nini. Na leo Idris amenimaliza kwa staili hiyo, lakini kuna watu wengi wameona ile post kwa Idris, kuna watu wengi wamecomment kwenye page yake, au sio?
Yeah.
So tayari unaona tunasogea mdo mdo sisi machizi ambao
Oh yeah. Mlifanya makusudi.
hatujagi mia studio.
Kuna machizo anaingiaga studio mia, eh? Ka click fulani hivi. Hii mlifanya makusudi kuvaa kofia za wanawake.
Yeah.
Alafu yani Idris anasema kofia za wanawake. Hivi Idris kweli?
Sasa yeye unajua tatizo,
Za wanawake. Shower cap.
yeye analeta machepele tu.
Alafu kasema wewe mtoto wewe. Nani kweli wewe? Eh? Hajakurudia kukuambia hivi ulivyomchana hivi?
Mimi na Idris tunafahamiana bana.
Au umempa alicho deserve?
Imebidi achukue tu alicho deserve.
Eh, alafu switch yeye amecheka tu na nini?
Suja ndo zake. Na anaweza kawa yuko vitu vingi, sio jua kwiki.
Eh, hatari sana, sawa. Sasa comment kama hii kwako wewe unaona ndio ushindi kwamba like lengo limefikiwa au ni is it a minus, is it a plus?
Mi kwangu hiyo ni plus, kwa sababu lengo ni watu waone kile ambacho kimefanyika na nini. So yeye ame create attention hapo, attention ya watu kutazama what's going on ambao hata walikuwa hawajaona, au sio? Yeah, that's how we do business, bro.
Yeah.
Yeah, that's how we do it.
I like that.
Yeah.
Lakini mkikutana na Idris nini zile barida fresh tu au hujamunfollow.
All love, man. Wewe ulikuwa shahidi hata kwenye uzinduzi wake bana.
Sasa hii si ilikuwa kabla ya hii.
Asema mwanangu ule.
Sasa hivi unaweza kuwa umemunfollow Idris.
Mimi Idris ananitaniaga sana.
Hujamunfollow?
Sijamfollow.
Eh?
Yeah, siwezi.
Hujampiga nyundo, hujampiga block.
Amna. Amna.
Tayari wewe mtoto nani kweli wewe?
Siwezi.
Anyways, boys and girls, ladies and gentlemen, hizo atakuja kupiga story kuhusiana na ngoma yake. Actually, tueleze kuhusiana na Mkemia Mkuu. Hii time nadhani tunaweza tukaitumia vizuri. We still have time yo.
Yeah.
So hizo tell us a little bit kuhusiana na Mkemia Mkuu, I mean Mkemia Mkuu, then tuende tukaisikilize.
Mkemia Mkuu ni just entertain. Yaani ni jimbo ambalo inabidi tuliburudishe na nini. Umeshaelewa? Yeah, hakuna kitu special sana, lakini kuna message pia ukisikiliza kidogo.
Yeah.
Yeah, kwamba Mkemia Mkuu ni mtu anayepima, au sio, na kutoa takwimu za magonjwa fulani, hali ya, unajua.
Yeah.
Na hii Mkemia Mkuu imekuja baada ya ili neno kutrend sana hapa katikati. Na mimi kama msanii lazima nijifunze namna ya Twist vitu kutokana na wakati.
Yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
So mimi nikaja kusema kwamba mimi pia ni mkemia mkuu, lakini napima mikojo ya rushwa. Serikali yangu haipendi mambo ya rushwa.
Haki, chuki.
Umeshaelewa? Ehe, napima mikojo ya chuki, au sio?
Yeah.
Ujinga, kwa sababu ukiwa kwenye jamii yoyote ambayo imezungukwa na ujinga haiwezi kuendelea.
Ujinga, yeah.
Au vipi? Lakini pia usisahau kwamba napimaga wale watu ambao hawajulikani.
Yeah.
Wale watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana wale. Wale wenyewe wanapima kwa mkojo wale.
Wale na sasa nimeanza ndo nimetaka sasa saizi nimeanza anza hiyo. Kwa nitawavumbua wale.
Utawakamata wale. Oh yeah.
The playlist.